Amekanyaga sana. Amekanyaga sana na ameyazungumza mengine ambayo yeye binafsi kwa amri yake ameamua kupotosha, ameamua kuwadanganya Watanzania, ameamua kufanya maamuzi ya kuwadanganya Watanzania. Mimi leo nimeshiriki katika kikao na waziri wa muhusika mwenye zamana yake. Tulikuwa kwenye kikao cha kupewa elimu. Kwa taaluma nyingine mimi ni mwanahabari, labda niwaambie tu hivi ndugu zangu wa Tanzania. Tulipokuwa kwenye kikao kimefanyika Hyatt Regency, ambapo alikutana na wahariri na waandishi wa habari kwa lengo kuu la kuweza kutoa elimu. Maana chombo cha habari ni chombo ambacho kinahusika katika utoaji wa elimu. Baada ya vile, kumbe ndugu yetu mwenyekiti Mbowe, mheshimiwa huyu, alikuwa anaufuatilia vizuri sana ule mkutano. Alikuwa anaufuatilia sana ule mkutano. Na katika kufuatilia kwake mkutano, kuna vipengele vya msingi ambavyo yeye binafsi alikuwa na vinoti. Vipengele vyenyewe ni vipi? Ni vifuatavyo. Kipengele cha kwanza, madai yake kuwa Chama cha Mapinduzi kinaiponza serikali. Kauli ya mwenyekiti huyo. Chama cha Mapinduzi kinaiponza nini? Anasema kinaiponza serikali. Ai. Akaja na hoja ya pili, Mbowe akasema kwamba waziri mkurugenzi na Dr. Poss wao kama wao hawajawatajia wananchi ukomo wa bandari. Tukija na tukisikiliza kwa makini, hapa ndo nimeelewa kweli upotoshwaji umeshika nafasi kubwa kwa wananchi. Ukija katika misingi au vile vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa na waziri, imefafanua vizuri sana. Yale ni makubaliano ya awali, ni makubaliano ya awali, kwa sababu hakuna biashara ukiingia moja kwa moja mnapatana. Kwanza lazima mkubali tunakwenda kufanya nini, baada hili tutafanya vipi. Hiki ndicho kilichopo, wananchi msidanganywe. Kuna watu wamekaa, kazi yao kubwa ni kupotosha watu, kwa sababu inaonekana, inavyosemekana, sina uhakika, wale wote ambao wanapinga sakata hili la bandari, inavyosemekana, mimi sina uhakika na wala sina ushahidi, ni maneno tu ya watu kama maneno ya watu wengine. Wale ambao wanapinga sakata hili la bandari ni watu ambao wamelambishwa. Wanaopinga kwa lisije kuwekezwa ni watu ambao wanapinga. Mnasema nilete hoja, nilete nini? Kwanza hapa tunafahamishana kidogo kidogo kwanza, alafu tutafika huko kwenye hizo hoja na dokumenti zote, kila mtu amejionea. Naone, unajua changamoto iliyokuwepo ni uelewa wa lugha ya kigeni, ndio changamoto inayowachanganya watu wengi ambao wanapinga hili jambo. Tatizo ni uelewa wa lugha ya kigeni. Mkataba umekuja kwa lugha ya Kiingereza na tafsiri ya Kiingereza kwenye sheria si tafsiri unayoitafsiri weye. Haya ni makubaliano ya mwanzo ama ya awali. Hata mtoto anapotaka kusoma aingie darasa la kwanza, kwanza lazima aanze shule za awali, nasari. Akishatoka huku ndo anaanza. Yani huo ni mfano tu, kwa nikiwa na maana kuu moja, watu wamebezi kwenye hoja, tunapata kiasi gani? Mkataba ukomo wake lini? Muda wa kutajwa ukomo wa mkataba bado hujafika. Ukifika muda wa kutaja ukomo wa mkataba utawekwa wazi. Kama serikali umeamua kuleta hili jambo kuliweka wazi. Kuna watu wanasema hili jambo lilivujishwa.
Uongo. Hili jambo halikuvujishwa. Hili jambo bunge liliweka kwenye website zake. Tuchunguze na tuangalie siku ya kwanza kuzungumziwa. Tukienda kwenye website ya bunge tunakuta tarehe ile ile. Anayesema hili jambo eti serikali haikutaka kuliweka wazi, sio kweli. Kwanza mimi nakipongeza Chama cha Mapinduzi. Nampongeza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi. Ninampongeza kwa maamuzi kama Chama cha Mapinduzi, kwa upande wa Chama cha Mapinduzi kuelekeza jambo hili lifanyike na kuwapa agizo serikali ya kwamba wende wakatoe elimu kwa wananchi. Na mimi nasema hivi, nimekuwa nikizungumzia kwa muda mrefu sakata hili la bandari. Nahitaji TPA na waziri mwenye dhamana yake, mnapokwenda kutoa elimu na mimi mnichukue nikawaelimishe na mimi baadhi ya watu. Tuna vipengele vya kuelimishana, vitu vingine havihitaji sheria, vitu vingine vinahitaji maelezo ya mdomo yani yale, kwa sababu kuna watu wanapotosha. Eti kuna mtu anajiita mwanasheria Mwabukusi. Mwabukusi huyu ni mwanasheria, lakini ukiangalia mtizamo wake, ukiangalia logic yake, ukiangalia makauli yake, hayako hata, yanatoka kabisa nje ya sheria. Anatoka nje ya sheria kwa sababu zifuatazo. Yeye amefungua kesi ya DP World, amefungua, nitakuja kulifafanua kwenye kipindi kifuatacho. Amefungua kesi ya DP World. Sijui kwa nini anahangaika kwenye vyombo vya habari. Nakumbuka kuna kijana mmoja alisema uwazi, ndugu yetu, nakuja kwako Mwabukusi tena, ndugu yetu Tundu Lissu Antipas Lissu ametajirika kwa sababu ya kesi. Mtakuja kunielewa kwa nini nazungumza hivi. Mwabukusi anataka na yeye aonekane kupitia platform hii issue ya bandari, aonekane ni mzungumzaji, aonekane ni mwanasheria shupavu, watu wengine wanatumia mgongo, ili kesho na kesho kutwa apate tenda ya nini? Apate tenda ya kupata oda za watu kwenda kuwasimamia kwenye kesi zao, baada ya kuonekana yeye ni mwanasheria jasiri. Nilisema juzi kati kuna watu hii kesi wanatafutia umaarufu wa kutafutia ugali wao, kwa sababu serikali imeweka uwazi juu ya hili jambo, na Chama cha Mapinduzi kikaongezea, tuseme kimetoa oda kwa serikali kwenda kutoa elimu. Hapa ndipo tunaposimama. Hawa wanasheria wengine wanatafuta nini? TLS wana majukumu yao. Tuliona walichukua maamuzi magumu kwa Fatuma Karume, walichukua maamuzi magumu sana baada ya watu kuingilia vitu ambavyo haviwahusu. TLS jukumu lao kubwa, sawa, wana haja kujadili, lakini tunachokiona mpaka chombo chao cha habari kinatumika katika njia ya upotoshaji katika hawa TLS. Si wakashifu wanasheria wala siwasemi vibaya, lakini tunapaswa tusimamie kwenye sheria, tuacheni kufata mkumbo. Mimi najua Mwabukusi anajichukulia nafasi pointi. Pointi ambazo anachukua Mwabukusi ni zile pointi za nini unajua? Ni zile pointi za baada ya sakata hili kuisha, yeye kujipatia umaarufu wa kule ili kucontrol kesi mbalimbali atakazoletewa na wananchi, ili na ndo nawafungua. Kaeni mkielewa, huo ndio ukweli. Issue ya DP World imekaa wazi. Issue ya DP World imejifafanua. Issue ya DP World haina changamoto ya aina yoyote, bali akili za watu wachache zinataka kuwaaminisha Watanzania kwa hichi sicho. Ni kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu zifuatazo. Naelekea kumalizia kipindi hichi kwanza. Nasema hivi kwa sababu zifuatazo. Serikali imezungumza na Nitakuja kugusia kuna kitu fulani hivi. Serikali imezungumza na Chama cha Mapinduzi kimezungumza na ufafanuzi tena. Angalia serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ilivyokuwa na uhuru wa mtu kutoa mawazo yake. Waziri mkuu alisimama akasema tunasikiliza maoni ya Watanzania kwa sababu naona wewe Watanzania, hakumpa mtu limit. Lakini sasa maoni yanapokwenda, tunatoka kwenye hoja ya msingi. Ni hoja ipi ya msingi tunaotoka sasa hivi? Tunakwenda kwenye hatua ya kuweza kumwataki mtu bai mtu. Eti mtu anamwataki Makame, anamwataki Dr. Rais, yani Rais Samia. Leo ndio muona amemwataki mkurugenzi wa bandari, sijui amemwataki sijui Dr. Posi. Kila yani mimi sielewi, yani sielewi hata kidogo. Naomba kwanza tuishie hapo kipindi hichi, tukutane katika kipindi cha pili.